Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Kuna mambo ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari na huwezi kuyaamini, hayo ndio naenda kuangazia kwa undani. Rais William Ruto huenda anyang'anywe mamlaka ya urais kipindi cha uchaguzi ama kabla ya uchaguzi ujao wa 2027 iwapo pendekezo hili la kurekebisha katiba linaenda kuafikiwa na kupitishwa kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kulingana na Standard ama KTN, wameweza kuchapisha habari hii ambayo naomba kuisoma ili tukaweze kuiangazia kwa undani. Wameandika hivi: President William Ruto could temporarily lose executive authority during election periods if a proposed constitutional amendment by civil society group Kuna Dawa succeeds. Kufikia hapo tumeelewana? Yaani kwamba Rais William Ruto atapoteza mamlaka ya urais ikiwa pendekezo ambalo limeweza kuwasilishwa na kundi civil society, yani kundi la kiraia la Kuna Dawa litaafikiwa na kupitishwa. Kwenda chini wamesema kivipi? The reform seeks to amend the Constitution of Kenya 2010. Yaani mabadiliko haya yanahitaji katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 iweze kubadilishwa, to transfer executive powers, ili kuondoa mamlaka. Kama ni Rais William Ruto, kama sasa hivi yeye ndiye rais, anyang'anywe mamlaka yale ako nayo ya urais, yapeanwe kwa mtu mwingine. Yupi? Tuendelee kusoma tusikize. From the sitting president to the chief justice during the electioneering period. Yaani anyang'anywe mamlaka yake yakabidhiwe jaji mkuu. Sasa hivi jaji mkuu ni nani? Martha Koome. Ashikilie kama rais wa mpito wakati wa uchaguzi, wakati sasa tumekaribia hapo kampeni hapa na pale. Haya, under the proposal, the Chief Justice would serve as interim president until the swearing in of the president elect. Yaani Martha Koome sasa tuseme jaji mkuu atashikilia mamlaka kama rais wa mpito hadi kipindi rais mwingine atachaguliwa. Kama ni Ruto atachaguliwa 2027, ikiwa pendekezo hili litapitishwa, lazima anyang'anywe mamlaka wakati wa kampeni hapa na pale. Tutakuwa na rais wa mpito mwenye anashikilia kwa muda ambaye ni Martha Koome hadi yule ambaye atachaguliwa rais ndiye apeane mamlaka. Ai. Sasa pendekezo hili limeweza kuwasilishwa na kundi la kiraia ambalo linaitwa Kuna Dawa. Wanataka mabadiliko yaweze kufanyika katika katiba. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kisha kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Hili mimi mwenyewe nimekataa.
Haiwezekani. Hatuwezi kuwa na rais wa mpito mwenye anashikilia kwa muda, tuanze kuzoesha wengine mamlaka ya kiti cha urais. Rais anachaguliwa na Wakenya, afikishe idadi ya kura zile ambazo zinahitajika kulingana na sheria, katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Lazima rais afikishe asilimia 50 nyongeza moja na apate uungwaji mkono asilimia 24, no, 25 kwa kaunti 24 humu nchini, kuonyesha ishara kwamba anapendwa. Halafu tuanze kukabidhi wengine ambao hawawezi kuchaguliwa hata kiti cha MCA kuwa rais wa mpito. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nimepinga kikundi hiki, hili haliwezekani. Na sasa tuzame kwa undani. Kubadilisha katiba ni kipi ambacho kinahitajika? Number 1, public participation. Lazima tuwe na vikao vya umma, tukae tutoe pendekezo letu kama tutakubali na tunaenda kukataa. Namba 2, ikiwa sheria hii inaenda kubadilishwa kupitia bunge la kitaifa, wabunge sasa, kikundi hiki wabunge ni wangapi wako nao wanaenda kupitisha kwa parliament? Haiwezekani, tumekataa. Namba 3, lazima kama ni uwezekano referendum, kura za maoni zifanyike ili kurekebisha kipengele hichi katika katiba ya Kenya. Na sasa sisi wa Kenya, mimi kupitia platform hii nimepinga. Haiwezekani eti tuanze sasa kurekebisha katiba sasa hivi, mamlaka yaondolewe kwa Rais William Ruto eti yapewe jaji mkuu. Kwa nini? Kisha baadaye tukimaliza mambo ya uchaguzi, yule ambaye atatangazwa ndiye anashikilia, ndio apeane mamlaka. Mamlaka ni rais. Hii watu wanang'ang'ania hivi, wanaweka mafuta kwa nini? Kwa ndege, wanafanya kampeni katika kaunti 47. Alafu tukae hapa tupitishe kwamba huyu ashikilie mamlaka kwa muda, kwa sababu tuko katika muda wa kampeni hapa na pale, ili ushikilie. Kwa nini? Kuna kitu ambacho wanataka kukifanya na iwezekani na hatuwezi kukubali. Rais akae mamlakani kwa miaka ile ambayo inahitajika. Kama ni 5, amalize kipindi chake cha miaka 5 ndio aondolewe, ama miaka 10 ndio aondoke sasa, kwa sababu katiba haiwezi kumruhusu. Katiba ya Kenya, rais anaongoza kwa miaka 10. Lakini kusema miaka 10 haimaanishi lazima aende miaka 10, hata 5, kwa sababu uchaguzi unaandaliwa baada ya kila miaka 5. Alafu tukifanya hivyo tupitishe hili, unajua huyu rais anaweza enda mahakamani tena apinge baada ya kumaliza hiyo miaka 10, aseme niliondolewa, nilinyang'anywa mamlaka kwa miezi 3, sikufikisha miaka 5. Wewe wacha. Wewe unaunga mkono hilo ama unalipinga? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Na kuomba tu ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.